Maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawasawa kwa upande wetu. Tupo ndani ya wiki ya Simba na ratiba inakwenda kama ambavyo tumepanga. Leo ni siku ya kitaifa ya wanasimba kuchangia damu na wanasimba wanaendelea kuchangia damu katika matukio mbalimbali. Wanasimba wanaendelea kuitikia wito, na mimi nitoe rai, nitoe agizo kwa wanasimba wote nchi nzima. Kila mwanasimba kwenye matawi yao, kila wanasimba kwenye mikoa yao waende wakachangie damu katika hospitali husika. Tukio hili ama jambo hili la kuchangia damu ni jambo bora, ni jambo lenye thamani na ni jambo lenye maana kubwa kweli kweli, kwa sababu damu unayokwenda kuchangia hakuna mtu anakwenda kuinywa, hakuna mtu anakwenda kuoga. Damu unaochangia inakwenda kuwasaidia watu ambao wako hospitalini, ambao wana uhitaji. Na sisi wa Tanzania tumeumbwa kwenye misingi ya utu, na misingi ya utu ni kumsaidia mtu anapokuwa na uhitaji. Kwa hiyo wanasimba, tujitokeze kwa wingi, tuchangie damu ili iende ikawasaidie wenzetu ambao wana uhitaji huko mahospitali.
Maji imeanzia Mbagala, tuambie mmefika hapa Karume. Mwitikio ukoje kwa wanasimba kwa namna ulivyoona?
Mwitikio ni mkubwa kama ambavyo nashuhudia, vitanda vyote vimejaa, watu wanaendelea kutoa damu, wake kwa waume. Ni jambo la kuvutia kweli kweli, watu wanafahamu thamani ya hili jambo, ndio maana naona mwitikio ni wa kiwango cha hali ya juu. Lakini sio tu wanasimba ambao wanakuja hapa, hata watu wa timu nyingine vile vile na wenyewe wanakuja hapa wanatoa damu, kwa sababu wanafahamu ni kwa namna gani hili jambo ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu.
Ahmed, tumekuona ulikuwa ukimwambia daktari kwamba una uwezo wa kutoa hata chupa mbili. Hebu tuambie siri labda ya nini? Daktari amekwambia utoe chupa moja, pengine labda ni kitu gani haswa ambacho huwa una feel kusema kwamba unahitaji kwa ajili ya kuwasaidia watu?
Kwanza nina moyo wa kuwatumikia watu, ndio maana niko tayari kutoa hata chupa mbili, tatu mpaka nne mpaka tano, na afya yangu inaruhusu, lakini kitaalamu hairuhusu kutoa chupa nyingi. Lakini ukivaa hii jezi mpya ambayo mimi nimevaa, hii inakuongezea damu. Kwa hiyo nimejikuta nina damu nyingi ambayo nina uwezo wa kuchangia watu.
Hiyo je.
Hii jezi inakuongezea damu wewe hata kama una damu ndogo kama kunguru, hii jezi inaweza ikakuongezea damu. Lakini hii jezi vile vile inaweza ikakupunguzia pressure, yani ikastabilize pressure yako kama inapanda na kushuka, kama inapanda na kushuka hovyo hovyo, hii jezi inaweza ika calm down pressure yako. Hii jezi inaweza ikatuliza mawenge kama uko waruwaru, hii jezi inaweza. Lakini kama una msongo wa mawazo, mambo yamekuzidia, dunia imekuelemea, hii jezi ina uwezo wa kukutuliza ukatulia na ukakaa sawa sawa. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa na shauku ya kutaka kuchangia damu nyingi zaidi, sababu jezi yangu imeniongezea damu. Wakanambia kitaalamu hairuhusiwi. Kwa hiyo nimechangia chupa moja, ninayo furaha kwa sababu chupa moja niliyochangia inakwenda kuokoa maisha ya watu watatu.
Ahmed, umezungumzia jezi. Kwa namna unavyopita mtaani unaona wanasimba wamelipuka jezi mpya. Unasemaje kuona wanasimba walikuwa wana kiu ya kuziona jezi yao, lakini pia saa hizi kila unapopita katika watu 10 utakaopishana nao basi watatu wamevaa jezi ya Simba?
Mimi nimefurahi. Unajua zamani mtu alikuwa ananunua jezi anaiweka ndani anasubiri Simba Day. Umeona? Yaani ilikuwa kama ni nguo ya sikukuu. Ukinunua hata kama ni mwezi mmoja bado unaiweka ndani unasubiri sikukuu. Lakini wanasimba wa kisasa ni wa tofauti. Ananunua jezi, anavaa hapo hapo, anaingia nayo mtaani. Kinachonipa faraja ni kwamba ninapopita mitaani naona watu wamevaa jezi ya Simba mpya. Unaona nyekundu imekatiza, nyeupe imekatiza, bluu imekatiza. Watu wananunua na kuvaa hapo hapo. Siku ya Simba Day anaweza akanunua nyingine ama akafua jezi yake akaingia nayo uwanjani. Sema kweli imenipa faraja na inampa faraja hata mzabuni wetu Jayrutty kuona kwamba ameleta bidhaa na bidhaa imekubaliwa. Lakini sio kila bidhaa inaweza ikatawala soko. Bidhaa ya kutawala soko ni bidhaa bora na bidhaa nzuri. Simba mwaka huu tumetoa bidhaa bora na bidhaa nzuri ambayo imeweza kutawala soko. Yaani mwana Simba ambaye hajanunua jezi mpaka sasa basi jua kabisa ametingwa kweli kweli na ugumu wa mambo. Lakini kila mwana Simba anatamani kupata hii jezi. Sasa hiyo haiji tu kwa sababu ni mwana Simba, inakuja kwa sababu bidhaa ni bora. Hii jezi unajisikia fahari kuwa nayo. Hivi sasa kwa mfano jezi nyekundu, ukimwambia mtu nikupe dhahabu ama nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua dhahabu, anachagua jezi nyekundu ya Simba. Nawaambia dhahabu kilo moja.
Kwa nini?
Ukimwekea mtu dhahabu kilo moja na jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba kwa sababu ina hadhi, kwa sababu ni bora na ina thamani kubwa.
Sema. Kwa nini Ripoti inasemaje ya mauzo ya jezi? Umezungumza hapo.
Ningekaa Sasa nikawa ngoja swali la mwisho.
Tunamalizia.
La mwisho.
Ripoti inasemaje ya mauzo ya jezi baada ya umezungumza vizuri kwamba mzabuni mwenyewe amefurahi kuona kila mmoja, asilimia kubwa ya watu wananunua jezi. Ripoti ikoje huko?
Ripoti sijaipata. Mtoa ripoti mzuri ni Jay mwenyewe. Lakini mimi sasa mimi nauza jezi vile vile. Winga. Nauza jezi.
Teleza kwa mfano.
Nauza jezi. Kwa hiyo naona namna ambavyo watu wanapishana, lakini nikiangalia mitaani napata hiyo faraja kwamba watu jezi wamenunua kweli kweli.
Ahmed, kwa kumaliza, tunapokuwa tukielekea kwenye kilele cha siku ya wanasimba, pengine mnawaambiaje watu ambao wako mikoani? Kuna wengine bado wanaendelea kujiuliza, wengine labda wanatafakari kuelekea kwenye jambo hili. Wa motivate na hao waliokuwa mkoani waje huku kwenye kilele cha siku ya wanasimba.
Wanasimba, kama kuna kitu utakuwa umefanya kosa ama umeidhulumu nafsi yako, basi ni kutokuja kwenye Simba. Utakuwa umekosa kila kitu kwenye maisha yako kama utakosa Simba Day ya mwaka huu. Wana Simba, mimi niwaalike kwenye Simba Day.
Wanasimba, kateni tiketi ziko hapa.
Sitaki kuongea mengi.